Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topic inasema hivi kwamba Bwana Yesu Kristo akiona ishara hizi kuu 10 kwa mtu yeyote ataamua kumsaidia kumuinua haraka. Ukiona Mungu anakubariki, kumbuka juu ya haya mambo, na ukiona hauinuliwi kwenye maisha yako, tafakari juu ya haya mambo. Mamilioni ya watu tunatamani Mungu aonekane, aseme neno, atuongoze, atubariki, atutakase, atufundishe mambo mengi kuhusu ufalme. Lakini ni wachache ambao wanauona mkono wa Bwana ukitenda jambo kwenye maisha yao. Sasa Yesu Kristo ni Mungu aliyekubali kuja duniani kutoa uhai wake ili afe, siku ya tatu afufuke, apae mbinguni ili kutuandalia makao. Sasa kabla ya kupaa mbinguni aliacha amewafundisha wanafunzi, na moja ya kitu alichowaelekeza alisema yeye ni mzabibu wa kweli, hakuna mtu yeyote atakayeweza kumwona Bwana bila kupitia njia yake. Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6. Yesu Kristo yeye ndo njia, kweli na uzima. Kwa hiyo anahitaji haya uyafanye ili umuone kwenye maisha yako. Utii. Yesu Kristo ni mtii na alitii hadi mauti, na yeye anataka tuwe na utii. Maandiko anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Kwa utii ni ishara ya kunyenyekea na kuinuliwa, lakini upole na unyenyekevu tunamwona Musa alikuwa hivyo, tunamwona Bwana Yesu alikuwa hivyo. Lakini tatu ni kupondeka na kuvunjika na kuwa mnyonge na kutetemeka. Unaposikiza neno la Mungu, soma kitabu cha Isaya 66 mstari wa 2, utaweza kugundua nini namaanisha. Kuwa mnyonge ni kuwa tayari kumtegemea Mungu, kupondeka na kuvunjika, kuwa tayari kutojiinua mbele ya Mungu. Kutetemeka unaposikiliza sauti ya Mungu ni kuwa tayari kuwa mwangalifu na mwaminifu kwa kila neno la Mungu, hukumu zake na sheria zake. Lakini pia Mungu anapenda wale wanaosimama katika neno. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63 anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Soma kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 6, ndani ya neno kuna nuru. Soma kile kitabu cha Yohana 6:63, maneno ya Mungu ni roho tena ni uzima. Soma kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 na 13, neno la Mungu ni hai, lina nguvu na ni upanga. Soma kitabu cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 29, neno la Mungu ni moto na ni nyundo. Soma kitabu cha Mwanzo 1:1 mpaka 6, tunaona alipotamka neno na ikawa nuru. Kwa hiyo tunaona neno la Mungu ni kuu. Soma Ufunuo sura ya 19 mstari wa 13, tunamwona Yesu Kristo mwenyewe aliyechovya mavazi yake kwenye damu, yeye ndo hilo hilo neno. Lakini kitu cha tano ni maombi. Soma kitabu cha Mathayo 7:7, anakuambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini pia kusoma kitabu cha Isaya 65 mstari wa 24 anakuambia kabla ya kuomba atakuwa ameshajibu. Lakini soma kile kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, umuite naye atakuitikia, atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 14, 15 na 16 anakuambia omba lolote kwa jina la Kristo ili uweze kujibiwa. Lakini cha sita ni mfungo na mikesha. Soma kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10 mpaka 18 mpaka 20, tunaona anakuambia kwamba kesha katika jambo hilo hilo mkiwaombea watakatifu. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 58 kinaeleza juu ya mifungo, lakini pia Mathayo sura ya 6 inaeleza namna ya kufunga sahihi ili uweze kupata matokeo. Saba ni misaada kwa yatima na wajane. Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 27 maandiko anasema kwamba tunapowasaidia yatima na wajane ndo dini sahihi na ya kweli. Soma kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 15, 16 na 17. Tunapowasaidia yatima na wajane tunaweza kuona matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Lakini kitu cha tisa ni ujasiri na imani. Ujasiri na imani vitaweza kusaidia Imani, Waibrania 11:1 ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, na pasipo na imani huwezi ukampendeza Mungu. Waibrania 11:6. 10 na mwisho ni uaminifu na furaha. Matunda 9 ya Roho Mtakatifu yataweza kukuwezesha kutembea na Mungu. Soma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 10 wa 22 mpaka 23, ndipo utakapoweza kumwona Mungu. Zingatia haya, ukiona ishara hizi jua Mungu anataka kukuinua na kukufanya mtu wa tofauti. Haya ukiyafanya utamwona Mungu, usipoyafanya utastruggle sana katika system ya maisha yako. Nawapenda in Jesus name. Shalom.